Najua hapa nini Ngogo, natafuta mwanasheria.
Mwanasheria wa sheria ipi?
Mwanasheria ambaye anaweza akasimamia kesi, tukaifufua kesi na tukashinda, tukalipwa mamilioni.
Wapo. Ukiwa na kesi yenye mashiko, kwa mfano mtu labda amebakwa,
Sio hiyo, nataka niende kamshtaki baba na mama.
Baba yako unamshtaki, hiyo hauwezi kutoboa.
Tamam.
Sasa unamshtaki kwa sababu gani?
Hii natoboa, sikutaka kuzaliwa na wao.
Yaani kwamba kwa nini wamekuzaa wenyewe? Hapo sasa kama wamefuja
Hawajaniambia mimi. Yaani wao wamekubaliana wao kwa wao tu, wananizaa mimi akanitakiwa.
alafu wewe hujawapenda, hujawapenda.
Yaani itakiwa mimi nichague. Sasa mimi nazaliwaje afu eti nakuwa mweusi, nakuwa huko eti au ni mpaka ufanye kazi.
Wenyewe walipendana. Wenyewe walipendana.
Ah, hiyo mimi sitaki kujua.
Iko hivi, wenyewe si wameoana, ina maana walipendana. Kwa sasa walitakiwa kushirikisha wewe kabla hajakuzaa.
Hicho ndio kitu ambacho natakiwa ili na mimi niwe na maamuzi yangu.
Unaenda kwa wakili unamwambia,
Mimi huwezi kaa eti nimezaliwa huku mimi mweusi. Ah, wewe namshtaki.
alafu ila kuna kitu kingine hata mimi nishawahi kujiuliza. Kwani kuna faida gani ya kuwa tunafanya makazi? Unajua makazi yanachosha. Eti unatoka asubuhi unaenda kunagombania madaradara.
Ah,
Alafu ukitoka kwenye daradara unashuka chini unaenda
hicho ndio kitu ambacho mimi nataka niwashtaki, kwa sababu wewe mimi siwezi eti kwanza mweusi napigwa na jua, umeona, alafu tunatoka unaamka asubuhi unaenda kufanya kazi ambayo huipendi.
Kazi. Mimi kama hamna
Mfano mimi ningekuwa nakaa Marekani, ningekuwa nakaa Uingereza au ningekuwa nakaa Switzerland.
Paris. Paris ndo pazuri. Uswizi si kule wanatengeneza hela. Huko sawa.
Ningekuwa nakaa Uswizi, ningekuwa sifanyi kazi, ningekuwa nalipwa mshahara, ningetafutiwa mwanamke, naoa, nazaa naye, serikali inamsomesha mtoto na inanilipa mimi kwa kuzaa.
Huko sawa. Yaani ukizaa unalipwa.
Ukipata mtoto tu unalipwa.
Nchi gani?
Si Uswizi, nchi zote za Ulaya zote, ukizaa mwanaume anapewa hela, haruhusiwi kufanya kazi, anakuwa anaingiziwa hela kila mwezi.
Ukizaa tu unalipwa.
Yaani unasema bwana, mimi nataka mshahara wangu 800,000. Kwa hiyo unakuwa unapewa 800,000 kila mwezi, mtoto wako anasomeshwa na serikali.
Ila huko mama Mario wanakuwa wengi.
Sasa hiyo si mali ya serikali? Sio mali ya mtu mtu hivi, wa serikali.
Yaani unakuwa kibenteni la serikali.
Serikali inakulisha inakuvisha
Sema serikali ikikupenda na kupenda kweli kweli, kwa sababu nakuwa nakulipia kazi.
wewe.
Ni eti kazi nakulipia kodi. Alafu nakulisha, alafu nakusomesha na watoto. Hilo unakuwa Mario la serikali.
Ndio maana nataka niwashtaki. Mfano, umeona Marekani. Marekani watu nyumba zao juu za maplastiki zile.
Ile nyumba za magorofa kama ile ya gorofa 140 na ngapi?
Hii plastiki ile.
Plastiki.
Plastiki ile. Kuna sehemu unabonyeza tu vitu vinajifunga kaka kaka kaka.
Hamna. Kana.
Hiyo unacheza na mzungu sasa. Unacheza na mzungu.
Kumbe.
Hii mzungu.
Ila inawezekana kwa sababu gani? Kwa mfano hata hizi nani za kwenye Wachina, nyumba zao mbao
Sasa namba wenyewe sio kama vibao vya Godlove.
si plasi zile.
Sio Chief Goodlove. C plus ile.
Si plasi. Kwa hiyo kumbe mzungu, unajua mzungu ndo kamshinda Mchina. Kwa hiyo mzungu anaweza katengeneza hata gorofa la kumbe la plastiki.
Sio anaweza kutengeneza ndo magorofa yao ya plastiki mabox.
Ukikasirika tu unakunja kunja zako unahama. Kwa hiyo na kiwanja kwa hiyo wananunua bei gani?
Nini? Kule viwanja unakodi. Unakodi. Na kuna sehemu tu serikali inaamua muishi. Mtu bora uwe mbwa Ulaya kuliko hata kuzaliwa binadamu Tanzania.
Eti.
Wewe unafikiri we umeona, ngoja, kuna mbwa Ulaya mwenzio anakula kuku watatu.
Vya mbwa hapo hamna. Kuku, mbu.
Watatu. Mbwa.
Mbwa. Kwa mbwa sasa nikajua mbu.
Mbwa.
Unakuwa mbwa Ulaya. Sema ukiwa mbwa Ulaya kule unaweza kuwa hata unapata ile iPhone nini?
15.
iPhone 15 mpya hii. Unaipata, unakuwa lidogi fulani hivi ambalo usiwe kama mbwa wa Masepetu yule manunu.
Liko mtandaoni. Manunu sio Manunu, shoga yake yule. Manunu wa kike huyu. Ali Manunu wa kike, shoga yake Manunu.
Kwa hiyo na kenye bado kabikra au na kenye kashaanza nani?
Najua basi.
Ila huyo akili ndo anaweza akakusimamia eti kwa nini umezaliwa na babako. Au babako atampiga makofi wakili.
Hapa ndo najiuliza wakili atamshtaki vipi baba?
Kwa mahakamani anasemaje eti Mheshimiwa Hakimu Nanga anasimama anasema anamshtaki babake kwa nini amemzaa.
Hakimu anatoka kwanza.
Wa sasa hivi hamna mtu anaweza kunielewa, ila baadaye nikishamfunga au nikishalipwa fidia ndo mtanielewa.
Hamna, hata hakimu mwenyewe anaweza kukupiga makofi wewe na wakili yako. Kwa sababu gani ujue? Ujue anayekuzaa sio baba yako wala sio mama yako. Hiyo ni mipango ya Mungu. Sasa Mungu ndio unatakiwa umpigie simu uambie kwa nini uliwaambia wazazi wangu wanizae Tanzania?
Au basi bana, stori hizo achana nazo. Haya.
Mbaya. Mbaya kwa sababu hatuna kazi ya kufanya.
Wewe mimi nikamshtaki baba Nanga.
Nilijua ushaanza kuvuta bange. Maana stori za leo zilikuwa za kipumbavu. Wanacheza leo ujue.
Nani?
Hao wakina nani? Watu kazi.
Na Gegedu.
Wanagombea mbuzi. Tuanze tunaweza tukapata nani tenda la kuuza maji.
Hapo ngoja nikakumbushie enzi zangu. Unajua mimi nishawahi kuchezaga kombe lakini naona Ronaldinho.
Hawakupi nani? Hawakupi nani?
Nishakuchezaga mimi Brazil. Brazil, nishakupata gadi namba. Mimi nishacheza mbona nini timu ya taifa ya Brazil ya vijana?
Brazil ya wapi? Brazil gani?
Brazil.
Yaani Brazil ya kina Ronaldinho na Gaucho.
Ah, sio ile ya mabibu mwisho.
Haya huko mabibi mwisho. Ningekupiga jiwe hii mbwa wewe.